Mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kikao cha 78 au UNGA78, ambao ni mjadala mkuu wa wakuu wa nchi na viongozi na wawakilishi mbalimbali, leo ndio unakunja jamvi. Kama unavyoona nyuma yangu, hawa ni wazungumzaji wa mwisho mwisho ambao wanakamilisha hotuba zao. Mkutano huu umekuwa na mambo mengi, mada mbalimbali zimezungumziwa, lakini kubwa zaidi lilianza mwanzo kuhusu malengo ya maendeleo endelevu, kisha ukaja mkutano wa afya, pia ufadhili kwa ajili ya maendeleo na mambo mengine mbali. Na viongozi hao wa nchi mbalimbali wamekuwa wakielezea jitihada wanazozifanya katika nchi zao katika kutimiza malengo haya ya Umoja wa Mataifa. Mkutano huu umewaleta wawakilishi na wakuu wa nchi kutoka nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa, na kulikuwa na wawakilishi zaidi ya 10,820 ambao wameshiriki katika hii mikutano. Waandishi wa habari zaidi ya 2,200 wamekuja kuripoti kuhusu mkutano huu. Lakini kulikuwa kuna watu kutoka asasi za kiraia, mashirika ya kimataifa na Umoja wa Mataifa. Sisi tunakushukuru kwa sababu umeungana nasi kuanzia mwanzo. Tulikuwa tukienda mbashara kukuletea kinachojiri katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Flora, kabla hujakamilisha, tunaona kwamba watu wanaozungumza sasa hivi ni nchi kama siku ya mwisho kuna India, kuna Zambia. Sasa unajiuliza kama wanafuata ya alfabeti, mbona Z na I zinakuwa pamoja?
Unajua kuna utaratibu wa wazungumzaji katika mkutano huu wa Baraza Kuu. Kwanza huwa wanaanza na wakuu wa nchi na viongozi ambao ni marais sana sana. Marais kutoka nchi mbalimbali ndio wanaanza kuzungumza, and then wanakuja makamu wa rais, then wanakuja mawaziri wakuu, lakini kama kuna viongozi kutoka katika nchi za kifalme wanashiriki, alafu wanashuka chini ngazi ya mawaziri sasa, labda waziri mkuu, alafu mawaziri wa mambo ya nje au wawakilishi wengine ambao wameletwa kwenda kushirikisha na kuzungumzia nchi zao. Tunakushukuru sana. Kama una maoni nini tukifanye katika UNGA ijayo, tujulishe. Rambaza habari za UN.